Nataka nikwambie kwamba leo ex wako hapo alipo, yani muda huu kuna vitu anakuwazia, mawazo anakuwazia. Yule ex anayekuchukia, ambaye hataki kukupa nafasi, anakuwazia haya kwanza. Anakuwazia kwamba wewe hauna thamani. Anakuwazia kwamba wewe utateseka baada ya kuacha. Anakuwazia kwamba wewe ulipo, yani hautulii, utamlilia maisha yako yote. Anakuwazia kwamba wewe utajutia baada ya kuacha. Anakuwazia kwamba wewe lazima cha moto umekipata na utaanza kumbembeleza, kumlilia, kwanza kumpigia magoti tu, kwa sababu yeye ni wa thamani alafu wewe huna thamani. Lakini ex ambaye anataka kurudi na anapambana baada ya wewe kumweka kwenye contact rule na kumchemsha na kumkaanga kwa mafuta ya moto, anakuwazia haya. Anaanza kuwaza, hivi huyu kweli, kwa nini asijibu message zangu? Kwa nini asinitafute? Nimemisi sana, mbona siwezi nikaishi bila yeye? Kwa nini mpaka leo? Kwa nini nichukua maamuzi ya kumtenga, kumweka mbali, kumnyanyasa na kumtesa hapa duniani? Najihukumu, kwa nini nilifanya maamuzi haya? Nataka nikwambie, chunguza vizuri ni kitu gani unafanya baada ya kuachana ex wako. Hakika hicho ndo kitadetermine ex akumisi au akusahau maisha yako yote. Kama unamkumbuka, unamisi, unamhangaikia, unamwombaomba, atakusahau maisha yake yote. Kama unamchukia, humpendi, si wa thamani, umempuuza, unamwona mtu feki asiyefaa na hana nafasi kwenye moyo wako, nafsi yako, akili zako na fahamu zako, atapambana, atarudi kwenye maisha yako. Atakumisi masaa 24, siku 7 za wiki, masaa siku 366 kwa mwaka. Maisha yako, tengeneza kuvutia kitu, sio kukihangaikia. Utapata kila kitu kirahisi sana. Na ex huyo aliondoka kwako hatolala, hatosinzia na hatofanya jambo lolote mpaka atakuja leo. See you on the next lesson.